Imetamatika na Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania hapa katika uwanja wa KMC Complex. Nipo na watangazaji wa mchezo huu wa leo. Baraka, vipi?
Niko vizuri kabisa.
Hebu tuambie kwanza, goli 7 umezisimuliaje za Young Africans?
Kwanza nilikuwa na kijana wangu huyu anaitwa Leonard Musikula, mwamba wa juu. Mimi si mwamba wa Malila, fahari ya Itete. Na kwa sababu mimi naelekea kumaliza, tunawarithisha sasa, anaitwa mwamba wa juu. Very good commentator. Anajua mpira, anajua kufanya live match game reading. Hakuna kitu kigumu duniani kama hicho. Yaani mpira unachezwa, unatumia sekunde kadhaa kusoma kinachoendelea, afu katafsiri, alafu kikatokea. Kwa mfano ilitokea incident moja, nafikiri goli la Buba, Goli la Buba. Akaambia polisi wanavocheza na kuja hivi kujaribu kusogea kuitafuta Yanga, na of course wanashambulia vizuri na wanakwenda vizuri, watakamatwa kwenye transition na inaweza kawa hiyo ilikawa ni bao. Vile vile hapo hapo ni sekunde tu Yanga anafanya transition, apigwa pasi ndefu, chuma inakaa kambani.
Katokea anaweka ndani,
Safi kabisa. Kwa hiyo ni kijana ambaye anaweza akasoma mchezo, na mimi nampongeza na namkubali sana. Anafanya kazi nzuri.
mikoba inaweza kuwa sehemu salama
Vibaya mno. Yaani hata kesho kiniambia niache, roho kwatu.
kwatu kabisa.
Lakini kimsingi Teddy, kwa swali lako la msingi, magoli 7 ni mengi mno. Na kutaka kujua ni mengi, sasa hivi ni Kwaresima na Ramadhani. Nenda tu sehemu akualike kwenye futari, alafu yule anayegawa futari akukomoe tu, akupe chapati 7.
Upewe chapati.
Siku nzima sijala,
7 chapati.
namaliza
Zile kwa mfano zile za Tabata kwa yule mama ambaye ana mambo yale pale pembeni.
nene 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 nene,
7 mbili zenyewe mtihani. Polisi Tanzania of course wamekutana na mechi ngumu. Seriously. Yanga ni kubwa. Yanga ina wachezaji wakubwa. Yanga ina mwalimu mkubwa. Si undermine uwezo wa Mbwana Makata, lakini binadamu tunatofautiana ubora, maarifa na namna ambavyo Mungu ametuumba. Pedro na Mbwana, nafikiri Pedro yuko mbali katika ufundishaji kuliko Mbwana Makata. Hata wachezaji ambao Pedro nao wana ubora mkubwa kulinganisha na aliokuwa nao Mbwana Makata. Sasa timu kubwa mara nyingi inajitofautisha na timu ndogo kwenye matukio kama haya. Unajua ukiwa unaangalia TV, wewe ni mchezaji, Yanga inacheza, kwa mfano mimi nacheza football, Damara anaweza akashindwa kutani, afu mimi nikasema enzi zangu mimi pale ningefanya hivi. Si unauona?
ningefanya hivi
Unaona mambo ni rahisi. Au mchezaji wa timu ndogo akiwaona akina Damaro, akina Okelo, wale mbona ni kama sisi, tutajua zile kauli Hawa kama kawaida tu kama wenzetu hawa.
kawaida,
Yule nani yule bwana, Buba ndio nini bwana? Yule kama mimi.
nashindwaje pale?
Yeye ni kwamba mgeni tu. Mkikutana hivi ana kwa ana hivi, ngadu kwa ngadu, unajua hawa jamani wakubwa. Wanakutia 7, unarudi unambia yeye kweli Yanga Afrika hii.
Unamaanisha leo polisi wamerudishwa kwenye mstari wao?
Na sio leo tu, 2024 hatua kama hii ya 32 bora walikula golizi 5-0.
Goli 5,
Leo wameongezewa ngapi?
2.
2. Kwa hiyo wameongeza idadi ya kufungwa magoli. Tofauti na kwamba wao angalau wamepata goli moja la kufutia machozi na amewasaidia kufunga Asin kama vile Okelo alivyosaidiwa kufunga na Joseph Majagi.
Ngawa thank
Kwa hapo kwenye kujifunga ni moja moja hapo. Hiyo moja moja. Lakini mengine hali imekuwa ni mbaya. Yanga amecheza vizuri. Mwalimu ametumia wachezaji wengi ambao hawapati nafasi na wale ndio wabaya kwa sababu wanataka kumuonesha Pedro Gonçalves kwamba tunaweza kufanya kitu, na mimi nimefurahi kuona kwa mfano bao la Abdul Nasri Mohamed, kijana debut mechi ya kwanza ya mashindano anascore goli. Ulimuona Hussein Masalanga golikipa ametoka golini akaenda kushangilia naye. Maana yake ni kwamba wanafurahia kwamba bwana mdogo, mwanzo mzuri, tunakutia moyo, songa mbele.
Goli gani mmelisimulia vizuri kabisa?
Ndugu yangu huko
Bwana, mimi na kumbukumbu nzuri kabisa lile bao la Depu ile kapigiwa pinpoint pass hivi, afa aka control mali, afa akawa anaingia nayo kwenye box. Ile bwana ulisherehesha ile.
Ilikuwa nzuri.
Ile ilikuwa tamu. Afu unajua bwana, kwenye mpira wa miguu kama mtangazaji, hamna kitu kizuri kama kutangaza goli la mshambuliaji. Sio unaelewa test.
Ndio.
Afu ndo mshambuliaji anayeanza pale mbele. Afu kafunga hat-trick leo. Amekuwa na mechi nzuri sana Depu.
Yaani namna ambavyo anacheza, kuna pasi moja aliwekewa na Mudathir Yahya, ile pasi moja ya mpenyezo. Alikuwa amemdanganya beki hivi. Kama aendi, kumbe ameshafahamu kwamba Mudathir Yahya lazima atapiga pasi kwenye njia. Kaenda kufinish vizuri sana. Depu leo amekuwa na mechi bora sana na ni maswali mazito kwa benchi la ufundi. Kama vile anawapa option kwamba muamue nyinyi, nianze na Dube ama Dube aanze nje. Manake kuna nyakati tofauti. Unajua kabla Depu kocha Petro alikuwa anaanza na Dube peke yake. Alafu baada ya Depu kuja, mechi ambayo alianza kutumia pamoja aligundua kitu, kumbe hawa wana uwezo wa kucheza. Ndio maana siku hizi kwenye mechi zile tough anaanza nao kwa pamoja. Lakini Dube anamtumia kama namba 10 ama false namba 9 ambaye mara nyingi anakuwa yuko nyuma yake, alafu anampa nafasi ya kwenda maeneo pembeni, wewe takata anavuta kwa wewe. Alafu Depu kwa sababu ana uwezo mkubwa kusika kwenye position, alafu ana accuracy, anakuwa na faida kubwa. Kwa hiyo Dube kazi yake ni kuvuruga mpango kazi wa ulinzi wa timu pinzani. Ndio maana unamuona mara yuko upande wa kushoto, mara yuko upande wa kulia. Anapokuwa anaondoka kutoka eneo la kati kuja eneo la pembeni, ina maana wale walinzi wa kati wa timu ile wanaacha ile space. Ndiko hapo unamuona Mudathir yeye anaenda kufunga. Unamuona leo unamuona Kibwana mpaka kwenye box kafika.
Kaka Kibwana anataka kufunga kweli.
Baki Kibwana kafika kwenye box. Unajua maana yake nini? Sababu yule mtu wa pale kati ameondoka, akiondoka wale walinzi ambao wanatembea naye na wao wanaacha ile eneo. Kwa akiacha ndio nafasi inapatikana. Bao inapatikana.
Yaani leo unaweza ukashangaa akija mgeni ametoka labda Ujerumani, amefika KMC Complex. Yule mshambuliaji wa Yanga yule mfupi yule Kibwana Shomari ni hatari. Akamwambia baba beki yule. Kuna ile moja naye Ibrahim Abdullah Amadi aliingia kama winga, kawa winga leo mpaka Baka na yeye anashambulia kutoka pembeni.
Tena anatoka na mpira katikati pale anakimbia.
Huyo kaingia kona, nikaambia kweli leo polisi wameyavaa. Of course nafikiri Ted imekuwa ni mechi nzuri. Huyu amemaliza. Umesikia hii chuma kinavyoshusha madini?
Nimesikia ni madini kweli kweli.
Sasa hii ndio kazi ya Leonard. Mimi nikiwaambia mtasema namsifia kwa sababu mimi namkubali, lakini mtu anajua.
Baraka, tumalizie kwa ambavyo mmetazama hii mechi. Mechi inayofuata katika hatua inayofuata ya FA ni dhidi ya TMA. Ni unadhani Young Africans wanatuma salamu kwa hawa wengine kwamba sisi bado ni wakubwa, na kikosi ambacho pia kimeanza siku hii ya leo, si nadra kuwaona wakianza kikosi cha kwanza katika michezo mingine ya Yanga?
Mechi kama hizi kama nilivyokueleza, ndio walimu wanajaribu kuwapa wale ambao hawachezi sana. Game zinafuatana mno. Ukiangalia Yanga walipocheza dabi ya Kariakoo Zanzibar Machi mosi mwaka huu, wamekuwa na game kadhaa ambazo ni back to back. Hawa watu sio punda, hawa ni binadamu. Wewe tu Ted, nikwambia utangaze sasa hivi mpaka saa 5 usiku umesimama, utahisi fatigue, uchovu mkubwa, unahitaji kupumzika. Kwa hiyo nao pia wanahitaji kupumzika. Dakika 90, intensity kubwa, watu wanafukuzia ubingwa, lazima kuwe na rotation kwenye kikosi. Mechi kama hii, kwanza angalia mpinzani. Polisi Tanzania wanacheza championship. Ukiwapa wachezaji ambao hawapati nafasi kwa ubora waliokuwa nao, unajua hawajapishana sana.
Ndio.
Yaani hawajapishana sana. Leo ukimtazama Lasini Koma, kiwango alichokuwa nacho hakiko mbali sana akina Damara ambao wanacheza mara nyingi, akina yule Mkenya Juki Abuya.
Ni performance tu kwamba, lakini klasi zao.
Class zinafanana fanana, hawajapishana sana. Kwa hiyo ukikutana na hawa ambao hawachezi, hawa ndio balaa.
Wana hasira.
Na ndio maana TMA nafikiri wao wamefurahi zaidi kwenda kukutana na Yanga. Unajua hizi mechi kubwa zina raha yake. Mnaweza mkafungwa lakini ujiko. Yaani kucheza ndio siku ambayo yani kuna watu wamepata nafasi.
Sio leo golikipa wako ameokota leo.
Usimuona leo goalkeeper wa Polisi Tanzania amechukua 3, mwenzie Haruni Mandanda alikula 4. Makata akaona au sintanie. Akamwita kwenye mbao, bwana wewe zinakutosha na mwenzio naye aende.
Akachukua za kwake.
Sasa anafikiri alimtuma kwamba akazuie, kumbe ndo anaenda kuchukua na yeye akachukua ngapi? 3. Kwa kila mtu kachukua za kwake. Baada ya pale watu wanaenda kumshangilia, bwana wewe umekula 3, mwenzio amekula ngapi? Chukua kidogo kapoze machungu, futari hii mwezi mtukufu huu bwana. Jamaa kaokota kaokota, anaburudika tu.
Amejipatia kitu tayari.
Amekula 3 jumlisha zile 7, lakini amepata hela.
Ampata hela.
Umeshanisoma eh? TMA wanafahamu kwamba ni ngumu kuwatoa Yanga. Madam, nakwambia mara ya mwisho Yanga wanapoteza mechi ya kombe la shirikisho, sawa eh? Ilikuwa ni mwaka 2021. Wanafungwa fainali uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, bao la kona anafunga engineer, software engineer Tadeo Lwanga. Mtangazaji wa mechi hiyo Azam Sports 1 Baraka Mpenja na James Samuel kutoka Kigoma.
Kigoma. Kadi nyekundu anapewa ni 4.
Miaka mingapi leo? Na Mukoko Tonombe alipewa umeme siku ile.
Kadi nyekundu.
Ehe, Tuisila Kisinda yuko wa moto.
Mbio.
Yaani wewe fikiria Kisinda alivyoondoka siku nyingi Yanga na unamkumbuka ni umemuona akicheza Yanga, ndo mara ya mwisho wanafungwa Kisinda ni winga ndo wa kutegemewa wa Yanga. Kiungo wa kutegemewa wa Yanga ni Mukoko Tonombe teacher. Ni lini Yanga amefungwa? Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Ilikuwa ni
Leo ni mechi ya 26 kwenye FA, Yanga hawajawahi kupoteza. Sasa timu hiyo unafikiri huu mfupa ni mwepesi kwao?
Si mwepesi.
Wanaweza kafungwa kama walivyofungwa wengine wengi tu. Wengi tu wamefungwa na Yanga, wengi tu, hata ukibisha hata wewe umefungwa na mwingine yule na yule na yule, watu wengi wamefungwa na Yanga. Na of course wao wanajua wanaweza akapoteza. Of course hii ni football, waweza akashinda pia. Waweza akashinda.
Wanaweza kashinda.
Lakini wanajua kwamba ni ngumu kushinda. Kwa hiyo hata kama watapoteza, kwao itakuwa ni sifa. Leo unaonekana unacheza mechi kubwa, viewership kubwa. Kwa kama una kitu cha kipekee, watu wana sport bana, pale timu hii kuna jembe fulani ile. Kwani akina Awesu walisajiliwaje?
Hivi
Si marehemu Zakaria Hanspop baada ya Simba na Madini Arusha alikaa naye kama dakika 10, we dogo, mbona mpira unaujua sana? We nani?
Ndo mechi za kuchukua nafasi.
Ah, unajua nini na nini? Baadaye akasajiliwa Simba. Kwa mechi hizi ambazo timu ndogo inacheza dhidi ya timu kubwa, hata wachezaji wanajua hatuwezi kuwafunga hawa, tukiwafunga hiyo ndondokela. Yaani kufungwa ndio kitu cha kwanza, bado tunaenda kufungwa, lakini siwe nyingi.
Yaani ni ngapi?
Kuwafunga hawa, tukiwafunga Mungu saidia. Yaani inshallah tukifunga inshallah, tukifunga inshallah, lakini tunaenda kufungwa. Lakini hapa lazima watu wanione. Yaani ndo leo hii shabiki wa Yanga ambaye hafuatilii timu nyingine ataniona tu.
lazima anione.
Shabiki wa Simba ambaye hafuatilii timu nyingine ataniona kwa sababu ataangalia mtani anapata nini. Kwa hiyo hizo ni mechi za ujiko, lakini timu hiyo kibarua anacho. Bado twende.
Kwaherini bwana. Huyo ni Baraka Mpenja akizungumza kwa uzuri kabisa, wakitupatia maoni yao mara baada ya mchezo huu kumalizika, Young Africans wakibuka na ushindi magoli 7-1. Endelea kufuatilia Mpenja. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma kamera alikuwa Miha.